Wanatekwa. Kuna vijana jana tu hapo, yaani watu wanatekwa mpaka kesho. Tena sasa hivi kutekwa ni dili, yaani mtu anasema tu yule simuelewi elewi yule, utakuja watu wanajituma wanakukamata, ndo umetoweka hivyo Maria, umetoweka hivyo. Yani picha yako nini? Nchi ambayo ilisema itakulinda utaishi, ndo umekwenda umefutika kwenye nchi ya Tanzania. Wenye mamlaka ya kukulinda badala ya kukutafuta wanasema muacha aende, kwa sababu alikuwa anaongea sana, anawasanua watu. Hii taifa la Tanzania leo ndo liko hivyo, ndo liko hivyo. Kwa hiyo tunaposema kwamba Tanzania kwa sasa ni nchi inanuka uchafu kabisa, inanuka uchafu kabisa wa kila aina, ambao hata Nyerere angekuwa anafufuka leo, mimi niliwahi kusema angetekwa. Hawa hawa CCM wangemteka, na wala hakuna mtu ambaye anaweza akauliza, kwa sababu CCM ukishaingia madarakani pale unakuwa juu ya sheria. Ukiwa juu ya sheria, hata ndani ya CCM huojiki. CCM wangekuwa tunasema kwamba wao wanajiamini, ni watu wanakubali wa Samia kupita, si kila mtu aliuona. Ameambiwa toka nje tukujadili, saligoma nani alifanywa nini? Sasa vitu kama hivyo unaweza kumdanganya nani? Alafu anakuja mtu anakuambia rais hayuko juu ya sheria. Nonsense, hakuna mtu anaweza kukuelewa vitu vya namna hiyo, ambacho wananchi wetu, ndugu zetu Watanganyika wamekufa. Ni lazima tuonyeshe seriousness. Hakuna kupepesa pepesa kwamba ulikuwa unamuona Maria anaongea pale, sijui nani yuko pale, sijui mtu wa watu yuko pale, hasikiki tena, ndo amekwenda hivyo. Hakuna wa kumtafuta nchi hii Maria, nchi hii ukitekwa wewe na wahuni tu waliotumwa, hakuna anayekutafuta. Yaani labda utatafutwa ukiwa CCM. Hata CCM wao wenyewe wanashindwa kuwatafuta watu CCM wenzao. Manake pale juu tunaona kama tuna rais lakini tuna kivuli. Yani that's the fact. Rais hana sauti tena. Kwa hiyo Watanzania ni sisi wenyewe kuona kwamba ile dhana kwamba serikali ni ya wananchi, tufike muda taifa, nchi na serikali ni vitu viwili tofauti, tusivifananishe. Hivyo ndio vitu ambavyo CCM vinawaferisha. Wanafikiri serikali ni taifa au ni nchi. Serikali ipo pale kwa ajili ya kukosolewa ili itende kadiri ya wananchi walioiweka pale, kama imeingia kihalali itende kadiri wao wanavyotaka. Sisi huku tunashindwa, na tunashindwa kwa sababu kuna mfumo uliotengenezwa, mfumo wa kifedhuli. Kwanza kukutia uoga. Wewe unaongea nini? Wewe unajua vitu wewe. Ndio maana hata mwanzo alikuwa anasema Watanzania wanataka katiba mpya, lakini hii iliyopo hawaijui. Walikuwa wanaongea hivyo watu wa CCM. Kwa sababu hawaijui, basi wewe unaona kwamba unaijua na inakupendelea, unaamua uende naye. Kwa hiyo tuna kazi kubwa kweli kweli, kwa sababu CCM ametengeneza watu ambao hawajanyooka, wanapenda makona kona, kupindapinda. Ndio maana Lissu hawezi kuelewana naye kabisa, hawezi kuelewana naye kabisa hata kidogo, kwa sababu yeye kanyooka. Sasa Lissu angekuwa ni mtu wa kubabaika, unafikiri asingekuwa CCM? Angekuwa yuko kimya, yuko nyumbani kwake anakula tu. Kweli tutengeneze taifa ambako taifa, ukitengeneza taifa la watu kuacha kuhoji nchi yao ni sawa na kusema taifa langu lote ni mabubu. Sasa ukiona shule ni ya mabubu afu ukaenda ukakuta kuna taa zinawaka, lazima ujue kuna vitu vya ziada vinaendelea. Nashukuru sana Damari.
Shukran sana, shukran sana. Sasa nimemwona hapo Leshangai umeporomoka urudi, lakini kwa sasa hebu tuendelee kwanza na Haki Hujenga Amani. Karibu.
Asante shangazi, habari za usiku huu?
Salama, karibu sana.
Asante, asante. Kweli leo siko vizuri, nahisi na mafua, kwa hiyo nitachangia kidogo sana. Mimi niende kwenye mjadala wa leo, tunaepuka vipi mitego na maigizo ya CCM? Kwa kweli CCM kwa hiki walichokifanya tarehe 29 Oktoba na baada ya Oktoba, Ni mambo magumu na makubwa ambayo sasa wanajaribu kutafuta namna gani wanaweza kuyafuta. Ndio maana unaweza ukaona maigizo mengi mengi mengi. Mfano, unaweza ukaangalia maigizo yale kwamba wanaokota mtoto, yaani mtoto anaokotwa kama uyoga. Hata kama ni mbuzi ukiiokota, lazima utafute mwenye mbuzi ni nani, mbuzi amepotea poteaje, utoe taarifa kwa mwenyekiti wa mtaa na nini. Lakini eti wao wanaokota mtoto kana kwamba wameokota uyoga. Maigizo ya kijinga kabisa, kama ya Magufuli kwamba ameokota vichwa vya treni bandarini. Yaani maigizo ambayo hata kama ni mjinga wa aina gani anaelewa tu kwamba huu ujinga hauwezi kutokea wa aina hiyo, kwamba mtoto anaokotwa hana hajulikani mama yake, hajulikani baba yake, hajulikani ndugu yeyote, yani sasa na hatangazwi popote. Sasa sijajua, sijui Samia alipigiwa simu direct kwamba ameokotwa tu hapo, mwananchi akapiga simu, Samia akaokota. Yani ni aibu sana kwa taifa la kijinga la aina hiyo la kuwa na viongozi wanaofikiria kijinga kwa aina ya namna hiyo. Ana, kwa sababu hawakubaliki, lazima wafanye maigizo, na kwa sababu pia hawajawekwa kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, wamejiweka kwa mtutu wa bunduki, lazima waangalie namna gani walau wataeleweka. Kwa hiyo maigizo na mitego ni mingi sana, ni mingi sana, sio nchini tu, unaangalia hata kimataifa. Ukiangalia wale wakina Kombo huko wanavyohangaika, wanayoyafanya ni mambo ya kijinga kabisa. Yani unajua kabisa kwamba huyu mtu anachofanya anajaribu kudanganya dunia kwamba sisi tuko hivi, wakati wako tofauti na vile walivyo. Lakini bado licha ya yote haya, mitego hii bado ni migumu sana, na leo mimi nimepata mashaka sana, nikajua kwamba hapa bado tuna mtihani na tuna kazi ya kufanya, kwa sababu baada ya kuona huyu mjumbe wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa huyo aliyekuja kwamba anawafata, yani anawafata mpaka kwenye ofisi ya chama, yani wao wanaonekana sasa ni kama wakina nanili wakina Rose Migiro kama wako juu yake, yani yeye anawafata sasa, badala waende kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa wao. Imenipa mashaka sana, nikajua kwamba hapa inawezekana hata huyu mjumbe anaweza kuwa kuna namna fulani, aidha dalili za rushwa au kwa namna yoyote tu anaweza kuwa amefanyiwa. Inatia mashaka sana. Kwa hiyo amepunguza asilimia fulani kwenye uaminifu wangu kwamba inawezekana hata hapa tukaingizwa chaka, kwa sababu mitego ni mingi sana. Hatuna sababu ya kumwamini yeyote. Hatuwezi tukamwamini yeyote kwa sababu ya mambo tunayoyaona kwa sasa. Kwa hiyo tunakuwa na mashaka mpaka pale tunapoona haki imetendeka, ndo tunaamini kwamba kweli hiki kimesimama hivi. Kwa hiyo ili tuiepuke hii mitego, lazima kila mmoja hakikishe anasimama kwa nafasi yake, lakini hakikishe anapambana na ushenzi wowote unaoibuka, uwe ni wa kiongozi au ni wa mwana CCM yoyote, hata kama sio mwana CCM, hata kama ni mwananchi tu mjinga mjinga, kwa sababu hii nchi ina vijitu vingine vijinga kabisa. Yani unaweza ukamuona mtu ni mjinga analia, aidha amepeleka mgonjwa hospitali, mgonjwa hajatibiwa, alafu baadaye ukimwambia kwamba hili tatizo limesababishwa na CCM, haelewi tu, Kwa sababu ya sijui ni ujali ni nani na atatufanya nini, kwa sababu tukiogopa kufanywa chochote hatuwezi tukafanikiwa. Hata waliotutangulia kama wangeogopa hakuna ambacho kingeliendelea. Mwalimu Nyerere angeogopa, nadhani tungetawaliwa na wakoloni weupe mpaka leo, lakini alisimama, alifunguliwa kesi za uchochezi, alifanyiwa kila kitu, lakini akasimama imara. Na sisi sasa tuna wajibu wa kusimama kwa nafasi yetu ili kuhakikisha vizazi tutakavyoviacha vijue kwamba mababu zetu walisimama kwa ajili ya kukataa wakoloni weusi waliokuwa wameliumiza taifa. Lakini kama tutakubali tukaingia kwenye mitego ya hawa madhulumati, tukakubali tukaingia kwenye hizi danganya toto zao hizi, basi hatutakuwa na utofauti na ng'ombe au na mbuzi au na nyumbu, ambayo maana nyumbu wakiona mwenzao anashambuliwa na simba, nyumbu anasogea kuangalia tu, hawawezi hata kusema tupambane na huyu simba tumuokoe mwenzetu. Na sisi tutakuwa sawa na nyumbu au sawa na wanyama wengine wote. Na tutakuwa tumepoteza uhalali wa ubinadamu kwa kile kilichotokea 29 Oktoba mwaka jana. Hakuna mtu yeyote anayetakiwa au anayestahili kukinyamanzia au anayestahili kutolewa kwenye mjadala huo kwa sababu ya maigizo ya kijinga tena ya aina hii ya mara ameokota mtoto, mara amefanya hivi, mara huyu Mwigulu anazunguka huko mpaka mgambo wanaanza kudai pesa zao sasa hadharani. Yani mambo ya hovyo tu kila nchi. Mimi nafikiri ili tutoke hapo, ili tujinasue kwenye mitego hii na kwenye maigizo haya, lazima tukubali kupanzi utakaoibuka bila kujali kwamba tutafanywa nini na wala bila kuogopa kwamba tutaumizwa kiasi gani. Lazima tusimame imara kwa ajili ya kudai haki za ndugu zetu waliopoteza maisha hiyo Mo 29. Asante shangazi.
Shukran sana, asante sana, asante kwa hoja nzuri. Na kwa kweli kuna maswali hapa umeacha, najua kwamba ni maswali ambayo yanatakiwa yajibiwe na hawa lakini usitarajie kwamba watakuelewa. Shukran sana, asante. Sasa nataka nije kwako Joseph Oleshangae, uweze kuchangia kwanza.
Shukran sana.
Nitaomba kama utaweza kuanza kwa kuzungumzia kidogo hii ripoti ambayo imetolewa na tume hii ambayo ilikuwa inaangalia masuala ya Ngorongoro, alafu karibu uweze kuchangia mada. Karibu sana.
Okay, asante Maria, naamini nasikika.
Ndio, nasikika. Yes.
Nitajaribu kuwa brief kwa sababu simu yangu inazima. Lakini labda nianzie na hiyo ya kwa sababu ni masuala ambayo yanahusiana. Kama ambavyo mtakumbuka, Samia baada ya kuingia madarakani siku ya 19 baada ya kuingia madarakani akaleta huu mgogoro ambaye leo ilikuwa inaongelewa. Siku ana swear in baadhi ya makatibu wakuu siku 10 baada ya Magufuli kuzikwa, tukaingia kwenye mgogoro ambao walau kwa miaka 4 hatujapumzika, ambayo ililenga mambo mengi sana, lakini ilikuwa ni kuondoa watu, of course wanasema voluntary, lakini kwa nguvu, kwa nguvu, kwa sababu unaondoa huduma zote za kijamii na kufanya operation za kijeshi literally paramilitary, yani Ngorongoro ikawa ni kama a police state, sehemu ambayo sasa hivi Chadema wanaziona ama wanaharakati. We have been in that situation since 2021. Lakini Kama Damaria ambayo utakumbuka, baada ya changamoto zote tulizopitia, mwezi August kulikuwa na maandamano ambayo more or less is like what happened in October last year. Ni design tu ni tofauti, lakini purpose is the same, ni kudai haki katika mifumo ambayo haki haipatikani. Ukienda mahakamani upati, majaji wenyewe ndo hao ambaye leo tunadhani tumeona baadhi. Sasa baada ya kwamba hiyo maandamano imetokea,
Dr. Harris, nitakumute, naomba usiwashe. Endelea.
baada ya kwamba hiyo maandamano imefanyika mwezi August, serikali for the first time wakaja wanahitaji kuongea na kwa masuala ambayo yanaeleweka, kwa sababu Ngorongoro inachukuliwa kwa ajili ya biashara. Hii ndo naita uhifadhi, lakini sio uhifadhi, ni uwekezaji. Loliondo imechukuliwa 2022 kama mnavyokumbuka, then Ngorongoro ilikuwa sasa kwa ajili ya toa kila mtu, kwa sababu maandamano yalilenga kuzuia huo utalii usifanyike. Serikali haikuwa na mbadala bali kuja na magoti kuja kusema tuongee, na haraka haraka wakafanya vitu viwili. Mosi, wakaturudisha kwenye voter register kwa sababu tulishaondolewa kushiriki uchaguzi. Kwa hiyo ushiriki uchaguzi ambao watu wengi walikuwa wanaulalamikia mwaka jana, sisi tuliondolewa 2024 mwezi Julai. Lakini vile vile vijiji vikawa vimefutwa zote kwa haraka sana, serikali wakarudisha baada ya kuona sasa kama sehemu ya bargain. Lakini ikaundwa tume, mosi, tume ambayo alikuwa anaongoza Ndika, mahakama, lakini pia alikuwepo ambaye ni jaji mkuu sasa hivi. Lakini na tume ingine ilikuwa inaongozwa na jamaa mmoja anaitwa Iyombe. Walikuwa na ideally walikuwa wanachunguza masuala ya wanayoita migogoro ya ardhi, lakini nyingine kuhusu relocation to Msomera. Hiyo tume Samia alikutana na baadhi ya wananchi Arusha na akapromise kwamba ataunda tume. Hiyo tume ikaundwa mwezi Desemba 2024 na wakapewa hiyo kazi waanze Februari 2025. Walipewa miezi mitatu. Nadhani nasema hivi kwa sababu kuna tume nyingine mnaambiwa inaitwa ya Jaji Chande. And my only purpose ya kuongea haya ni kwa ajili ya kuwakumbusha kila mtu ajue nini Chande anakuja kufanya na wenzake. Nadhani inaweza ikawa na faida. Sasa baada ya kwamba wamepewa miezi mitatu, hiyo kazi ni kweli walikutana na watu kama ambavyo mmeona pia kina Chande wanakutana na watu, na baada ya muda, wakati wa kampeni ya huu uchaguzi ambayo ilikuwa aborted tarehe 3 mwezi Oktoba akiwa Karatu, kwa sababu Samia hakuwa na hiyo gata ya kwenda Ngorongoro anyway. Nadhani ni sehemu pekee ambayo kama kungekuwa na uchaguzi wa haki nchi nzima, ni sehemu ambaye Samia was going to get, kama akijitahidi akipata 2%, ingekuwa ni mafanikio ambayo ni kama ile kuingia kwenye tundu la shindano, is so difficult. Sasa wakati akiwa Karatu akasema taarifa ya tume tumeshaletewa, ninayo tayari. Aliwaambia sijui watu waliokutana huko Karatu, alisema lakini publicly. So kilichopokelewa leo ni kipi kama tayari 3rd October 2025 alikuwa nayo? But then yakatokea yaliyotokea October 29, then 30 30th na tarehe 1 mpaka 3 hizo, ambayo Tanzania ilishuhudia mauaji ya kimbari ambayo katika historia ya Tanzania literally, nadhani kuna siku alisema Warioba, ukiondoa vita vya Majimaji, we are not sure kama imewahi kutokea ukiukwaji mkubwa wa haki ya kuishi Tanzania kama ambavyo tumeona mwezi Oktoba, not at least Uganda war, kwa maana ya Kagera. Sasa kwa sisi ambao walau tunajitahidi sana kufuatilia, mwezi Februari tarehe 10 hii ripoti ilikuwa itoke, na kama kuna watu nilipost tarehe 10 Twitter, Kwa sababu tulipata taarifa, ilikuwa ripoti itoka tarehe 10. Information says, which I believe they are credible, kwamba ripoti ilikuwa mbaya sana kuliko hata ambavyo imesomwa leo, na moja ya recommendation ambayo ilikuwepo, ambayo leo nimejaribu kufuatilia haikusemwa, na chanzo cha taarifa aliniambia inaondolewa. Tume ilipendekeza hiyo ya Jaji Ndika kwamba by 2028 watu waondolewe kwa nguvu, yaani jeshi litumike, polisi watumike kuondoa watu ambao hawataki kwenda. Na information says Samia aliwaambia tayari tuna kamba ya Oktoba ambayo is not a good idea, so go and polish. Na ripoti ikawa haikutoka tarehe 10 Februari mwezi huu, mwezi uliopita, to give some space for polishing ili kuondoa bad language, hata kama nia ni ile ile. Then leo of course atakuwa na taarifa kabisa. Leo tukapata tu taarifa saa 4 kwamba ripoti inatoka, na a bit of the background. Of course mimi kabla, wakati niliposikia tu ripoti inatoka saa 5, I told my friends ripoti expectation, lakini what I expect of Samia, atajifanya is a human being. And I wrote that. Na baada ya Samia kuongea, I went back and told them, you can see my brief analysis ni kwamba na kuna sehemu amesema, wakati anasema zamani investigation ya Ngorongoro ikifanyika miaka ya nyuma wanapewa watu wa nje, sasa hivi mmejenga foundation, tukipata matatizo tutatumia watu wa ndani, ambaye literally anamaanisha ya Chande na wengine tutatumia watu wa ndani. But the most important thing is alikuwa anajenga, ambaye nadhani inahusiana na hiyo ya mtoto na vitu vingine. It was kwa nini ile ya Chande imepelekwa mwezi wa 4, hii ikaletwa kabla, ni kwa ajili ya kutengeneza a kind of a PR of a receptive environment, kwamba oh, unajua wale pia ni binadamu. Alisema for the first time Samia anasema unajua wana pia maeneo ya kuabudia. She was saying we are illegal migrant, mnakumbuka Royal Tour and others. Kwa hiyo lakini kwenye ripoti a bit of what I can say.
Pia na alisema nyie ni wa Sudani. Alisema
Yes, of course, I know everything that is said and it's so ugly. Sasa ukisikiliza walau hiyo ambayo inaitwa polished report, to them is a better, ambayo ilisomwa na Jaji Ndika, maanake majaji wawili, na tume ya Chande ina majaji wawili ambaye ni majaji wakuu wote wawili, Chande na huyu aliyekuwepo jaji mkuu nani whatever. Sasa hii Juma, tume ya Jaji Chande huyu Ndika wanasema masuala kadhaa ambayo ni very hopeless, so to say.
Juma.
Is so bad. Me as a lawyer to see a lawyer behaving that way. Kwa nini huwa tunaita tume za kijaji? Anasema hivi, mkiwaachia hawa Wamasai of course wakaendelea kuwepo kwa miaka 25, hata wakiondoa nyumba zao, wakiondoa na hoteli, hiyo Ngorongoro haitatosha mifugo. Okay? Then of course akasema na masuala mengine, data ambazo ni cooked, ambazo hata media za Tanzania hazikuwahi kufanikiwa kufanya PR of that nature. Then of course wakarecommend watu waendelee kufanyaje, kutolewa, na wakasema, mmoja alisema, of course alisema baadhi ya point ambayo ni za kweli. Amesema relocation imefeli, which is true and is going to fail. Imefeli kwa sababu wamefanikiwa kwa 7% kurelocate 7% na kutoa 5% ya mifugo, lakini akasema Msomera pekee wametumia ambaye nadhani inahusisha, nadhani Watanzania wana maslahi nayo, wametumia bilioni 104 kijiji cha Msomera peke yake. Kijiji cha Saunyi wametumia Kitwai wametumia bilioni 18 na kijiji kingine wametumia bilioni 15. So you can add the number Of a failed project. Yani unatumia bilioni za Watanzania zaidi ya 140 to do something that is not going to work. Then lakini walau huyo Iyombe, walau kuna vitu alikuwa anasema kwamba baada ya uchunguzi wamethibitisha walau haikuwa voluntary relocation. Amesema hivyo, amesema ilikuwa ni yani watu hakuna ushirikishwaji, kuna ushawishi ambaye maana yake nini? Is inducement to relocate. Anyway, lakini wakaishia wote kusema pamoja na hizo ni lazima iendelee kuwa operated. Muhimu zaidi, akasema wote wawili, sheria ya Ngorongoro ibadilishwe. Wakati wa ukoloni, sheria ya Ngorongoro ilivyotengenezwa, kulikuwa na provision of section 6 C ambayo inasema kuendeleza maslahi ya Wamasai wanaojishughulisha na masuala ya ufugaji. Interpretation yao ni kwamba hii provision inaleta ubaguzi, yani inafanya Wamasai wapate more status than any other citizen of Tanzania. But nataka niseme point moja then naachana hiyo point, ni kwamba wakati and at least there is record, mimi sitaki sana kuwa mbaguzi. Ni kweli Ngorongoro kuna jamii nyingi, unajua kama sehemu nyingine yote ya Tanzania. Of course Wamasai ni majority kwa sababu ya nature conservation imekuwa na restriction kubwa ya entry, kwa hiyo watu wanaohamia ni wachache, lakini ni ukweli vile vile kwamba wakati hifadhi inaanzishwa, na mimi na nyaraka za 1934, and I gave them by the way, 1928 wamesema eneo la sasa la Serengeti, Ngorongoro, Loliondo, ukiondoa Wamasai kuna Wasonjo walioko karibia na Lake Natron, no more no less. Ni kweli kwamba of course kama jamii zingine ambazo Wamasai wanahama wengine wanahamia, Wabarbaig walikuwa pembezoni, lakini sasa hivi wako ndani na ni Watanzania. It's very true. Kama ambavyo makabila mengine kuna Wahindi by the way, ambayo bahati mbaya nadhani kwa nia kusemwa, lakini walikuwepo. Lakini purpose ya kubadilisha hiyo sheria ni kuondoa protection. The good thing is we are going to fight. No other alternative of course. Hiyo ni tunaahidi tu sisi, we are available, we are going to use all mechanism that we can, lakini ardhi yetu lazima we have to fight for it. Lakini nadhani muhimu ambayo kila mtu anastahili kuelewa, mimi na nilitweet kabla, wakati nilivyosikia tu nilisema baada ya edit, of course this will explain what will happen with Chande Commission, kwa sababu nadhani mimi kama Mtanzania, Ngorongoro yes is my home, but I care so much about what happens kwenye hiyo nani ya Chande, kwa sababu yes tunaumia, lakini hatuumii kama maelfu wa Tanzania walioumia ambao wameuawa, and I'm referring to that. Kwa hiyo nadhani hii iwe ni wake up call kwa watu ambao walikuwa nadhani inawezekana kweli ndugu yako ameuawa, unashiriki. This is a wake up call. Nothing is going to get better for that. Namna gani ambavyo majaji CJ wanakuwa manipulated to suit the demands and the PR ya mtu ambaye anamaliza watu wetu. But by the way, akasema Samia wakati anaongea akasema kwamba ukiondoa uhifadhi, actually Ngorongoro is still a treasure kwa sababu kuna critical rare mineral. So unaondoa watu kwa jina la uhifadhi, una replace na hunting, una replace na tourism, na una replace na mining. Then of course you say nature. Nadhani hii nani ile mentality ya kuambia Waafrika wakati wa ukoloni, tokeni hapa kwa sababu mnapata kansa kwa sababu kuna madini.
Hizo enzi nadhani zimekufa. So Damaria nadhani.